Lakini viumbe wanaoishi kwenye bahari na pembezoni mwa hizi fukwe wananufaika, wana manufaa. Ili waendelee kuishi na kuzaliana kwa wingi, inabidi tuzitunze na kuzisafisha. Nyinyi mmeshuhudia ziko takataka nyingi ambazo zinatoka katika maeneo ambayo wananchi wanaishi zinaingia katika ufukwe wetu wa Coco Beach. Takataka nyingine ni hatari kwa viumbe wa majini. Kwa hiyo vipo viumbe, nina hakika baada ya takataka hizo kuingia wamekuwa wakihatarisha viumbe wa majini, lakini viumbe wa majini ni pamoja na samaki. Samaki hawa tunakula, inawezekana pia tunawalisha vitu ambavyo hawakustahili kula. Wanapokula na sisi tunakuja kula wale samaki, inawezekana ikawa nayo ni chanzo cha matatizo ambayo jamii yetu imeendelea kukumbana nayo kwa njia moja ama nyingine. TCC imetuonyesha kuwa mfano mzuri wa kuzifanyia usafi fukwe za Coco Beach, na mmetoa leo vifaa vya usafi ambavyo vitaenda kusaidia kurahisisha ufanyaji wa usafi katika eneo hili. Tukikusanya takataka tutakuwa na mahala pa kuzihifadhia. Kwa hiyo niombe vifaa vilivyotolewa na wale ambao watavipokea, ambao wamevipokea vifaa hivi waende wakavitunze. Vifaa hivi visipelekwe kwenye majumba yetu. Vifaa hivi vimeletwa hapa kwa ajili ya kusaidia kuweka mazingira yetu katika hali ya usafi. Tutafarijika, na nimuombe afisa usafishaji wa manispaa alisimamia zoezi hilo kuhakikisha kwamba kila dustbin iliyotolewa hapa siku tukitembea tuikute hapa, na ndio kiwe kielelezo cha kuwathamini na kuwashukuru wenzetu wa TCC kwa msaada mkubwa ambao wamejitolea. Pigeni makofi kwa TCC. Lakini na mimi kama meya nichukue fursa hii, ndugu zangu, niwaombe TCC kupitia mwenyekiti wa bodi, kupitia mkurugenzi mkuu na mkurugenzi wa mahusiano na mawasiliano, muendelee kutusaidia. Uchafu mwingi ambao mmeuona hapa hautoki hapa Coco, ingawa upo sehemu ya uchafu unatoka hapa Coco, mwingine unaletwa na maji ya mvua yanayoingia baharini. Sasa zitatakiwa tufanye jitihada. Sisi halmashauri tumeanza kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kuweka mitego ya kunasa takataka zile hatarishi zisije baharini. Tumefanya hivyo kwenye maeneo mbalimbali, si mengi. Tumefanya kwenye mto Fedha. Mkienda pale kwenye mto Fedha mtaona kuna waste trap iko pale, inasaidia kukamata takataka kama machupa, maplastiki yasiweze kuja huku baharini. Lakini pale kwenye mto Apson kule Mbezi, lakini na mto Mbezi vile vile tumefanya jambo hilo, walau tuweze kuzuia kwa kiwango fulani zile takataka zisije huku, zinaswe kule, alafu baadaye watu wetu wanaohusika na usafishaji wanakwenda kuzitoa zile takataka na kuziingiza kwenye magari kuzipeleka kunakohusika, ili tusaidie kulinda hifadhi ya fukwe zetu zisichafuke ama zisiharibike kwa taka ambazo pengine tungeweza kuzizuia zisiingie katika eneo hili. Sasa Kinondoni tuna jumla ya mito 19 inayoingiza maji baharini na inaeleta kila aina ya takataka. Kwa hiyo niwaombe TCC, tumefanya katika hii mito kama mitatu kuweka hizo waste trap kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo. Ninaambiwa ninyi mmefanya katika eneo la pale Selander Bridge kufanya jambo hili, nawapongeza na nawashukuru kwa hilo, lakini muendelee kutusaidia katika mito mingine. Sisemi ni mito yote 19 mkatusaidie, lakini pale ambapo mtaweza kupitia sera yenu ya social corporate responsibility, ile kurudisha kwa jamii kama mlivyorudisha leo, tusaidie pia tuweza kupata msaada wa kuweka hizo waste traps nyingi tuweze kuzuia takataka zinazoingia baharini. Basi mimi nisipoteze muda, niendelee kuwashukuru TCC kwa kujumuika nasi siku ya leo. Nimshukuru balozi wa Japan kwa kuacha shughuli zake na kuungana nasi siku ya leo katika usafishaji wa Coco.
Haijalishi ni pesa ngapi serikali itatumia au kutunga sheria, itafeli siku zote ikiwa watu hawajali kuweka barabara na fukwe zao safi. Kwa upande mwingine, ikiwa watu wa kutosha wanataka kusafisha mitaa na fukwe zao na kuchukua hatua, mitaa na fukwe zitakuwa safi bila serikali kufanya chochote. Miaka 2 iliyopita kwenye Kombe la Dunia la soka, Lililofanyika Qatar. Japan ilishinda Ujerumani katika raundi ya kwanza na Japan ilijawa na msisimko mkubwa. Hata hivyo, vyombo vya habari vya dunia vilijikita zaidi kwenye ukweli kwamba timu ya ushangiliaji ya timu ya taifa ya Japan iliokota takataka na kusafisha uwanja baada ya mechi kumalizika. Na vyumba vya kubadilishia nguo vya timu ya taifa ya Japan viliwekwa safi kila baada ya matumizi badala ya ushindi wa Japan katika soka. World Soccer.
TCC. Mimi kwanza naitwa Paul Makanza, mwenyekiti wa bodi ya TCC. Leo hii tumekuwa na hafla ya kusafisha ufukwe huu wa Coco Beach. Tumekuwa na bahati kuwa na mstahiki meya akimwakilisha mkuu wetu wa mkoa. Tumekuwa na balozi wa Japani pia, Japanese community na wafanyakazi wa TCC. Shughuli kama hizi sio ngeni kwetu. Hii ni mara ya tatu, huu ni mwaka wa tatu tumekuwa tunafanya shughuli hizi za kusafisha fukwe za baharini maeneo mbalimbali. Mwaka jana tulikuwa Kigamboni, mwaka huu tuko hapa, na kama alivyohimiza mstahiki meya, mwaka kesho tutakuwa maeneo mengine. Madhumuni ni kutuma ujumbe kwamba usafi ni kitu muhimu, utunzaji wa mazingira ni kitu muhimu. Kama alivyosema Mheshimiwa Balozi wa Japan, kwao kule ni utamaduni. Hata walipokuwa na kombe la dunia, wenzetu baada ya kucheza mpira wahakikisha kwamba wamesafisha kiwanja kizima. Kwa hiyo madhumuni ni kutuma ujumbe, jamani, tushirikiane kuweka mazingira yetu safi na kutunza mazingira. Kwa hiyo leo hii tumetoa mapipa yale ya taka 61, matoroli yale 10 na fagio 50. Na zoezi kama hili tutakuwa tunaendelea nalo ili kuhamasisha ujumbe kwamba tutunzeni mazingira. Asante.